Musa anamjua Mungu, anajua matendo yake makubwa, mambo ambayo ameyafanya, lakini anamwambia, unasikiliza Bwana Mungu, mimi nataka kuzijua njia zako. Nini maana ya Musa kutaka kuzijua njia za Mungu? Ili tujue nini maana ya Musa kutaka kuzijua njia za Mungu na uzito wa hili neno, lazima tusome Zaburi 103 mstari wa 7 na wa 8. Zaburi 103 mstari wa 7 na wa 8. Anasema, alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Kuna tofauti kati ya kuyajua matendo ya Mungu na kuzijua njia za Mungu. Kutoka 33, Musa anaomba ajulishwe njia za Mungu. Kwa kabla jambo halijatokea, kabla tendo kubwa la Mungu halijatokea, wewe tayari utaliona. Wale watu wa Israeli wenye roho za kukaa mbali na Mungu katika maombi yao, wao watakuwa wanashangaa tu matokeo. Hili nalo, Mungu naye kafanya, bahari imepasuka, maji yamegeuka. Lakini ukizijua njia za Mungu, utajua process za Mungu, siri za Mungu, anavyofanya kazi, utendaji kazi wake. Kuna wakati unaweza ukatamka kitu akijawa na kikawa, watu wakashangaa matokeo, wewe kumbe ulijua siri ya njia ya Mungu kuleta haya matokeo. Hiki ndicho Musa alichokiomba, na mimi nakuombea hata wewe katika somo la leo, mwambie Mungu, nijulishe njia zako. Nisiwe mtu wa kushangaa tu matendo makubwa ya Mungu, niwe ni mtu wa kujua njia zinazopelekea hayo matendo yakatokea, ili badala ya kushangaa niwe na shukuru, niwe na shukuru. Tuchukulie mfano mchezaji wa mpira anaitwa Cristiano Ronaldo, wakati akiwa kwenye piki, uwezo wake mkubwa, watu wanakuja kushangaa Cristiano Ronaldo anafunga goli kwa tikitaka. Hayo ni matendo ya Cristiano Ronaldo. Lakini kuna watu ambao wanasema, nyie mnashangaa matendo ya Ronaldo, mimi najua njia za Ronaldo zinazomfanya Cristiano Ronaldo afanye hicho anachokifanya sasa. Hiki ndicho Musa alitaka kukijua, kujua siri za ndani za Mungu, namna anavyotenda kazi, na si kuishia kuwashangaa matokeo ya Mungu. Ninakuombea kwa Mungu, na wewe pata kuzijua siri za Mungu, upate kujua njia za Mungu. Jambo la tatu, jambo la tatu.